Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkuu wa wilaya ya Ileje mkoani Songwe, Farida Mgomi, amefungua mashindano ya UMITASHUMTA ngazi ya mkoa akiwa anamwakilisha mkuu wa mkoa Dr. Francis Michael ambaye ni mkuu wa mkoa wa Songwe. Mgomi amewasisitiza wanafunzi, wazazi na walezi kuhakikisha wanafichua vitendo vya ukatili vinavyoweza kujitokeza katika jamii, ambapo pia amewasisitiza wanafunzi waliochaguliwa kwenda kuuwakilisha mkoa wa Songwe kitaifa kuwa na nidhamu na ushirikiano pindi watakapokuwepo kwenye mashindano hayo huko mkoani Tabora.
Ngazi ya shule hadi halmashauri na kupata timu za halmashauri ambazo ndizo zilizoshiriki ngazi ya mkoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya mashindano ya mwaka huu 2023 inasema uimarishaji wa miundombinu ya elimu nchini ni chachu ya maendeleo ya taaluma, sanaa na michezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ushiriki wa wanamichezo. Mashindano ngazi ya mkoa yamefanyika katika halmashauri yetu hii ya Ileje katika shule ya sekondari Ileje kwa kujumuisha jumla ya wanamichezo 537.
Ndugu zangu mliopo hapa na watoto wangu, leo tunafungua rasmi mashindano ya mchezo wa UMITASHUMTA kimkoa, lakini vile vile tutafungua UMISETA kimkoa. Kwa maana hiyo nimesimama hapa, naona ni vyema tuweze kupeana mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya michezo. Kwanza kabisa nataka mtambue umuhimu wa michezo. Uwepo wa michezo mashuleni na kuwepo kwa haya mashindano hayajaja kwa bahati mbaya. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza kunufaika kupitia michezo. Kwanza, michezo yenyewe ni afya. Mara nyingi mtu anapokuwa ni mwanamichezo, haya magonjwa nyemelezi, afya mgogoro, mara nyingi huwa yanampitia pembeni, na wakati wote unakuwa mkakamavu, misuli yako inakuwa imeimarika, kuchoka choka kule unakuwa hauna. Jambo la dakika 20 unaweza kulifanya kwa dakika 5. Mwili wako unakuwa ni mwepesi sana. Kwa hiyo michezo ni muhimu sana katika kuleta na kujenga afya. Lakini vile vile michezo inaleta nidhamu, kwa sababu mnapokuwa na michezo kuna kanuni mbalimbali mnazopewa, zile kanuni zinawafanya muweze kupata nidhamu. Lakini michezo inaleta upendo na ushirikiano. Kitendo cha kuweza kukaa pamoja ama mnapokuwa katika timu moja na hata pale mnapokuwa mmecheza, ina maana pale kunakuwa na hali ya ushirikiano katika kuhakikisha mnapata ushindi. Ndio maana ikaitwa timu, kwa sababu inakuwa ni zaidi ya mmoja, wawili, 10 na kuendelea, ili kuleta ushindi kwa ushirikiano. Lakini pia michezo inaleta afya ya akili. Unapokuwa mwanamichezo, akili yako inafanya kazi kwa haraka sana, kwa sababu kama unataka kumpasia mwenzako mpira ili afunge goli au kate krosi au vyovyote vile akili zako zitakapokutuma, manake pale ni akili inatakiwa ifanye kazi kwa haraka sana. Akili inapokuwa haifanyi kazi kwa haraka sana, kunakuwa na ugumu wa wewe kuweza kusaidia katika kuleta ushindi. Kwa hiyo michezo inasaidia afya ya akili na akili inafanya kazi kwa haraka sana. Lakini vile vile michezo inaibua vipaji. Kila mtu anaweza kuwa na kipaji chake atakapokuwa ameingia kwenye michezo, na kwa sababu michezo iko mingi, iko ya aina mbalimbali ambayo na nyinyi mmeweza kuifanya, ikiwemo hata kuimba. Hiyo pia ni sehemu ya michezo. Nyimbo hizi za kizazi kipya, kwaya, football, netball, volleyball. Kwa hiyo inasaidia sana kuweza kuibua vipaji. Hawa wachezaji wazuri tunaowaona kina Mayele, sio kwamba tu wameanza ukubwani.
Ina maana walitengenezwa toka wakiwa mashuleni au wakiwa wadogo. Inasaidia sana kuibua vipaji. Lakini katika kuibua kipaji hicho, hicho kipaji kikitumika ipasavyo, maana yake ni kwamba michezo ni ajira. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukajikuta mambo yako yanakwenda vizuri kwa sababu ya kipaji chako cha michezo, lakini vile vile unakuwa sasa umeshaweza kupata ajira. Pamoja na hayo, unapokuwa mwanamichezo unaweza ukawa una malengo vile vile. Michezo inakuleta uwe na malengo kwa sababu unajipima, unajiona kwamba wewe ni mchezaji mzuri sana katika football. Lakini pia wewe unamudu sana nafasi ya kiungo labda, au nafasi ya ulinzi kwa maana full back right au full back left, au nafasi ya forward. Kwa hiyo unaweza ukajiwekea malengo yako kuona kwamba mimi ni mchezaji mzuri na ninamudu kwenye namba fulani. Kwa hiyo unajiwekea malengo na mwisho wa siku unaweza kuwa mchezaji bora kwenye hiyo nafasi yako. Baada ya kuona umuhimu wa michezo, ambapo na nyinyi kwa kipindi hiki mmepata hiyo fursa na kuna wengine wataendelea kupata hiyo fursa, nataka pia niwasisitize kwenye swala zima la nidhamu. Muendelee kuimarisha nidhamu. Toka mlipofika hapa sijasikia tatizo lolote la utovu wa nidhamu. Kiukweli mimi nimefarijika sana. Lakini niendelee kuwasisitiza kwa wale ambao wataendelea na mashindano, niwaombe sana, hususani mtakapokuwa Tabora, endeleeni kuwa na nidhamu ya hali ya juu. Endeleeni kupendana, endeleeni kushikamana, endeleeni kushirikiana. Msianze kuchokozana wenyewe kwa wenyewe, lakini pia msije mkawachokoza wenzenu. Nyinyi ndio mnatakiwa muwe mfano wa kuigwa. Mnatakiwa muwe na nidhamu ya hali ya juu. Muendelee kuwaheshimu walimu, muendelee kuwaheshimu walimu ambao makocha wenu. Jitahidini sana sana sana, tusije tukasikia mmeleta sifa mbaya, maana hiyo sifa mbaya sasa itakuwa ni sifa ya mkoa na nyinyi mnakwenda kubeba mkoa. Kwa maana hiyo, katika nidhamu ambayo mtakayoiendelea na katika ujasiri mtakaokuwa nao, ninaamini kwamba mtafanikiwa na mtaweza kutuletea vikombe, sio kikombe kimoja, vikombe vyote. Nina imani kubwa sana mtailetea heshima ya mkoa wetu wa Songwe. Nendeni mkashindane, msiwaogope, msiwe na hofu, msiwe na wasiwasi wowote. Kama ambavyo mimi nimewaona wakati nakagua maandamano, kwa namna mlivyokuwa mmechangamka, kwa namna ambavyo mlivyokuwa vizuri, nina imani kubwa sana mtakwenda kupeperusha bendera ya mkoa wa Songwe kama vile ambavyo sisi tunatarajia viongozi wenu. Jitahidini sana, ninaamini kwamba ushindi ni wenu, kwa sababu hao ambao mtakwenda kushindana nao hawana tofauti na nyinyi. Kwa hiyo ninaamini kabisa mtaweza, ninaamini kabisa mtafanikiwa. Jitahidini sana kucheza kwa bidii, wala msiwe na mashaka yoyote. Pamoja na hayo, kwa sababu mtakuwa kwenye kambi, nataka niendelee kuwasisitiza, jiepusheni sana na vitendo ambavyo viko kinyume na maadili ya Kitanzania. Jiepusheni sana. Kwenye mitandao mnaona, kwenye redio mnasikia, na sisi viongozi kila kukicha tunasema, na mimi leo ninasema tena. Jiepusheni na vitendo vya ushoga, jiepusheni na vitendo vya ubakaji, jiepusheni na vitendo vya ulawiti, jiepusheni na vitendo vya kusagana. Lazima tuambizane ukweli, kwa sababu haya mambo yapo, na nyinyi kama watoto, kuna wengine wenyewe kwa wenyewe watoto wanafanyiana. Sasa sijui wanakuwa wamefundishwa na nani.
Lakini kuna wengine wanafanyiwa na watu wazima. Tena hao watu wazima wanakuwa wanawafahamu. Mkiwa ndani ya kambi, mkiwa nje ya kambi, muepuke vitendo visivyo na maadili ya Kitanzania. Kwa umri wenu, mkijihusisha kwenye vitendo hivyo, yani maana yake ndo mtakuwa mmeishi hapo hapo. Wakati mimi ninaamini miongoni mwenu tunahitaji kupata madaktari, tunahitaji kupata walimu, tunahitaji kupata wanahabari, tunahitaji kupata wanasheria, tunahitaji kuwapata maafisa kilimo, maafisa afya, maafisa mazingira, maafisa mifugo, wakuu wa wilaya, mawaziri. Tunatarajia kutoka kwenu. Sasa mtakapokuwa mmejiingiza kwenye hivyo vitendo, maana yake ndoto hizo zote zitakuwa zimefutika. Wazazi wenu watajisikia vibaya watakapoona watoto wao wamepotea. Walimu na wenyewe watajisikia vibaya wakiona wanafunzi wamepotea. Lakini serikali itajisikia vibaya zaidi kwa kuona kwamba watoto tumewawekea miundombinu, tumewaletea walimu, elimu bure, lakini mwisho wa siku watoto wanaingia kwenye vitendo vya ovyo. Msikubali kushawishiwa. Msikubali kushawishiwa kwa chochote. Msikubali. Na hata mnapokuwa nyumbani, tabia zetu hizi, wageni wanapokuja tunalaza watoto na wageni chumba kimoja. Nataka niwaambie, mlinzi wa kwanza ni wewe mtoto mwenyewe. Akija mgeni pale nyumbani, labda mjomba au kaka, baba mdogo, mama, baba au mlezi akakwambia leo utalala na baba yako mdogo, mgeni amekuja, kwa sababu nyumba ndogo, chumba kimoja cha watoto, kingine cha wazazi. Kataa. Kataa, mwambie mzazi wako kinaga ubaga kwamba sasa hivi vimeingia vitendo vya ulawiti, vya kubakana, mimi na mtu mzima. Kataa. Na mimi nasema ni marufuku watoto wadogo kulala chumba kimoja na watu wazima, ni marufuku. Kwa hiyo na nyinyi wenyewe msikubali na wala msiogope kusema kwamba sisi hatuko tayari kulala na watu wazima. Lakini pia angalieni viashiria, kwa sababu hili jambo linaweza kutokea kwa ghafla, lakini kuna lingine linaweza likatokea kwa mtu tu anakumendea mendea na kuangalia. Ukiona tu viashiria, nenda kamwambie mwalimu kwamba kuna mtu umuelewielewi, hata kama ni mwanafunzi mwenzako umuelewielewi, mwambie mwalimu mapema kabla hujaharibikiwa. Watoto oye! Elimu oye! Michezo oye! Tunaweza tukafanikiwa kupitia michezo yetu, tunaweza kufanikiwa kupitia elimu, lakini tunaweza tukaishia katikati kama tutakuwa tumejiingiza kwenye vitendo hivyo. Kwa hiyo ninaendelea kuwasisitiza sana, msije mkajiingiza hapo. Nimetumia muda mrefu kuliongelea hili jambo kwa sababu nataka mvuke salama na mwisho wa siku mfike chuo kikuu na kuja kuwapata viongozi kupitia nyinyi. Lakini vile vile niwaombe waratibu, walimu wa michezo ambao mtaendelea kuwa na hawa watoto, ninawaombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema ili muendelee kukaa na hawa watoto kwa usalama kwa muda wote ambao watakuwepo kwenye michezo kambini hapa na hata mtakapokuwa Tabora. Mwenyezi Mungu awajalie watoto waende vyema na nyinyi awawezeshe kwa uwezo wake mkae nao kwa usalama, waweze kuendelea na mashindano kwa usalama, lakini mwisho wa siku muweze kuwasaidia wafanikiwe na kuweza kurudi na hivyo vikombe ambavyo sisi tunavitarajia. Nimalizie kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya katika nchi hii kutuletea maendeleo, lakini kubwa katika kuhakikisha anaimarisha Maboresho ya miundombinu katika shule zetu za msingi na shule zetu za sekondari. Na hivi karibuni tumeweza kupokea zaidi ya bilioni 7 katika mkoa wa Songwe kupitia mradi wa BOOST ambao utajenga vyumba vya madarasa, matundu ya vyoo pamoja na nyumba za walimu katika mkoa wetu wa Songwe. Na hata tumeona kauli mbiu imesema kwamba uimarishaji wa miundombinu nchini ni chachu ya maendeleo katika elimu, sanaa na michezo. Kwa hiyo elimu ipo, sanaa ipo, michezo ipo. Na uimarishaji huu wa miundombinu unatokana na serikali yetu ya awamu ya 6 chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, lakini kubwa tunamwombea afya njema na nguvu tele ili aendelee kutuwezesha Watanzania na kutuvusha pale ambapo yeye anaona panafaa. Na mwisho kabisa niwashukuru sana waandaaji wote katika ngazi ya mkoa mkiongozwa na kaimu afisa elimu mkoa, lakini vile vile katika ngazi ya wilaya, wilaya ya Ileje, ambao wamekuwa wenyeji wa mashindano haya. Wamefanya kazi kubwa, kazi mzuri katika maandalizi ya wageni wao kutoka mkoani. Ninawapongeza sana, ninawashukuru sana kwa sababu nimeona kila kitu kinaenda vizuri na mambo yanakwenda vizuri. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba mashindano haya ya UMITASHUMTA na UMISETA nimeyafungua rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza. Michezo!
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.